KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela. Bwana, leo tupo ndani ya mjengo. Kilichotuleta hapa bwana, au ambacho tunacho mpaka dakika hii kwenye sakata la ball, ni baada ya kupata taarifa kwamba mchezo ambao ulitakiwa kupigwa leo wa tafuta mshindi wa tatu na game haitopigwa, na mpaka final ambayo ilitarajiwa kupigwa siku ya Jumapili haitofanyika. Na sisi hatujakaa kimya, tulikwenda moja kwa moja kuwatafuta wadhamini, bodi ya wadhamini ya watoto wadogo. Sababu ni nini? Maana ni mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp mengi yanazungumzwa kule, mara hatujui mikataba, mara vitu kama hivyo. Tunataka watu weke wazi sababu ni nini ambayo inapelekea ligi kusimama au tuseme final kutokupigwa. Tulitarajia, wengi walisema kwamba yawezekani ikapigwa tarehe 17 za mwezi wa 8, lakini mpaka huko bado hatujapata picha. Kwa hiyo tupo nao hapa, tunataka watu weke wazi, waweke mashabiki wenye vitu zile timu ambao wanatakiwa kupambana siku ya final, waeleze nini ambacho wajiandae, maana mpaka dakika hii kuna baadhi ya timu wamekwisha tumia gharama 50% ya kuandaa final, lakini mpaka dakika hii bado kizungumkuta hatujajua. Kwa hiyo Charles Msambi Lengelela nimewasogeza wadhamini hao watoto wadogo championship, wazee wa madolari. Karibuni.
Asante.
Habari ya saizi?
Salama.
Habari za kupendeza.
Nashukuru Mungu.
Okay bwana, wapenzi wa kandanda kambini Nyarugusu na nje ndani ya kambi wanatamani sana kusikia sauti yenu na jinsi ambavyo wamewaona hapo. Yawezekana zile swali zao ambao wameniita nikawauliza kuhusiana na ligi yao hii ambao wanaitazama mara kwa mara, tapata majibu hasa final kusimamishwa. Bwana, ningetaka kwanza kila mtu ajitambulishe hapo.
Naitwa Krizo, mimi ni msemaji wa bodi ya wadhamini.
Naitwa Dr. Muta Aaron, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini.
Okay, asante sana na karibuni sana. Ya, bila shaka tunaanza hapo hapo kuhusiana na mchezo wa siku ya Jumapili. Mchezo hautochezwa na mpaka na mchezo wa siku hii hauchezwi. Sababu ni nini? Wengi wangetaka kujua sababu. Msemaji.
Ndio, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai anaendelea kutujalia. Lakini pia tushukuru media ya KASACO kwa kuwa karibu nasi toka mwanzo wa ligi mpaka hapa tulipo, tunashukuru sana. Nafikiri swala lako hilo ambalo umetoka kuuliza hapo, tuseme kwanza sisi kama bodi ya wadhamini hatuhusiki kupanga michezo. Sisi hatuna mamlaka ya kupanga michezo kwamba mchezo fulani utachezwa lini na uwanja upi. Hayo ni maswala ya shirikisho. Kwetu sisi hatuwezi tukajua sababu ni ipi. Inawezekana shirikisho inaweza ikawa na sababu zake maalum zilizofanya mchezo wa leo na wa kesho usipigwe, lakini kwetu sisi hatuwezi tukawa na majibu ya moja kwa moja. Nafikiri ni hivyo.
Mwenyekiti, unaweza ukawa na la kuongezea?
Nafikiri ameshaongea kila kitu.
Okay, asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba kikao ambacho mlichokifanya siku chache ambazo zimepita hapo nyuma, kwamba kitendo cha mwenyekiti wa African Kambi Nyarugusu kukana kwamba hana mkataba na nyinyi ndio sababu ambayo na nyinyi mmejiweka kando na wao, na hiyo ndio ambao inaweza ikawa sababu ya mchezo kusimama wa final na au wa kutafuta mshindi wa tatu. Vipi hapo, kuna ukweli?
Nafikiri kuhusiana na hilo tukiri na tuwe wazi, ni kweli jana tulikuwepo na kikao na waziri wa michezo kambini, ambacho kikao hicho tulikifanya kwenye ofisi yake pale zone ya pili. Kikao kilihusisha sisi bodi ya wadhamini, shirikisho na yeye waziri. Moja kati ya mada kubwa iliyokuwepo hiyo jana ilikuwa ni kuhusu kuweka mambo vizuri. Tukiri na tuwe wa kweli, hapa kati hapakuwepo maelewano mazuri kati yetu sisi bodi na shirikisho. Tuwe wa kweli. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nafikiri hiyo jana mambo yalikuwa mazuri, tuliweka mambo vizuri. Nafikiri utaratibu mwingine shirikisho anajua. Kuna mambo ambayo tulishika tukakubaliana. Kwa hiyo mengine ni tunaachia shirikisho, hayatuhusu, lakini ukweli ulikuwa ni hapa katikati, kulikuwa sitofahamu kati yetu sisi na shirikisho.
Mwenyekiti au tuseme waziri wa michezo Alikuwa amelenga kitu gani kati ya nyinyi na Afren kuwaweka chini?
Nafikiri waziri wa michezo alichokuwa anakilenga ilikuwa kutupatanisha tu, kuweka mambo vizuri, sababu yeye kama waziri mwenye zamana ya michezo anatamani michezo iendelee. Hawezi akataka michezo ishie njiani au michezo pawe na itilafu pale ambapo anaona kwamba hapaendi. Shirikisho ipo kwa ajili ya wadhamini na timu. Kwa hiyo inasimamia kile ambacho wadhamini wanawapatia au kile ambacho kinakuja kwa manufaa ya nini ya timu wenyewe wanasimamia. Na endapo kama kuna utofauti unaotokea kati ya shirikisho aidha na wadhamini aidha na timu, yeye kama mwanamemba wa bodi ana wajibu wa kuweka mambo vizuri, kuingilia kati, kuwa mshauri wa pande zote mbili ili angalau mambo yawe vizuri.
Okay, asante sana. Kuna wakati tuliwaita hapa kipindi sakata la Regideso na timu ya Alliance walivutana sana na mpaka ikafikia tu timu hizo mbili, nyinyi mlikuwa na maamuzi yenu ambayo hayakutekelezwa, na mpaka dakika hii bado hatujapata barua kutoka kwenu kuidhinisha kwamba mlikuwa tayari kwa maamuzi yale ambayo yalitolewa na shirikisho. Ile mechi kupigwa zile dakika 45, sijui zilikuwa 30 na ngapi ambazo zilikwenda kumaliziwa kwenye uwanja ule wa Baba Juma. Je, pale ndipo ambapo mwenyekiti aliona kwamba sekeseke limeanzia hapa, ngoja niwaita hawa watu?
Nafikiri kama alivyofanya interview waziri wa michezo, interview yake ya mwisho aliyokuja kuifanya hapa, nafikiri ulimuuliza kwamba matarajio yako ni yapi kwenye hili sakata, na naamini alijibu vizuri akasema kwamba mimi kama waziri wa michezo nitawaita shirikisho pamoja na wadhamini. Kikao tulichokifanya jana kilitarajiwa kifanyike kabla, yaani sema hapa katikati kimekumbwa na vitu vingi, kesi nyingi, sasa akawa na majukumu pia ya ofisi yakawa yamembana. Kwa hiyo waziri wa michezo alichukua muda baada ya kuona yale makosa yaliyokuwepo, akatamani atuweke pamoja, atuunganishe. Nafikiri ni hilo tu.
Lakini kabla ya kuwekwa chini na mwenyekiti na waziri wa michezo, yawezekana hapo katikati mlikuwa na maamuzi yenu baada ya kuona yale ambayo mlikuwa mmeyatarajia kupingwa na kukataliwa. Maana ilionekana hata baadhi ya vikao ambavyo vinafanyika pale Afren nyinyi hamshirikishwi kutokana na mkataba jinsi ambavyo mlikwenda kuandikiana. Yawezekana mlikuwa na maamuzi yenu ambayo mlikuwa tayari mmekwisha yaweka pale. Mpaka dakika hii ndio kitu ambacho watu wa michezo, wafuatiliaji wa cricket wa ball walitaka wakijue. Maamuzi yalikuwa ni yapi? Ndio je, ndio haya ambayo yanasababisha final hiyo kusogezwa,
Sawa, mimi niwe muwazi. Kwanza, maamuzi ya kwanza ni lazima ligi iishe. Hayo ilikuwa ni maamuzi yetu ya kwanza kabisa, ni lazima ligi ifike mwisho.
ikiwa watafuata zile itifaki zenu.
Nafikiri nipo kwenye njia. Maamuzi ya kwanza yalikuwa ni hayo. Lakini pia ya pili, nafikiri sisi kwenye barua yetu hakuna kitu tulichojiundia kichwani mwetu. Mimi nimefanya commercial. Ukifika kwenye darasa letu la sita pale huwa tuna kuru inayoitwa legislation sociale lezo. Kwenye hiyo nani utajifunza sana humu ndani kwenye masuala ya mikataba sijui nini. Kuna sheria za mikataba.
Ndio.
Hauwezi ukafika ukampatia mtu asaini mkataba. Lazima utoe kopi, aipitie, umpe siku, angalau yeye mwenyewe apitie ule mkataba, arizie. Baada ya kurizia mtakaa chini, kisha atakuwa process ya kufanya nini? Ya kusaini.
Usaini.
Nafikiri hauwezi ukasaini kitu ambacho hujakielewa.
Ndio.
Ni lazima usaini kitu ambacho umekielewa.
Umekielewa, ndio.
Sema sasa binadamu tumeumbwa tofauti. Hakuna aliye mkamilifu. Unaweza ukajiweka mjanja leo, lakini kesho mwingine akakuonyesha na mimi ni mjanja kuzidi.
Okay.
Sasa kwa hiyo hakuna aliye mkamilifu, sote tunakosea kwa wakati. Sasa inapofikia mtu anakosea kitu ambacho kipo kisheria, inabidi umuonyeshe tu hapana. Hapana, sheria ni hii, inabidi twende hivi. Sio kwamba sisi tulikuwa tunasimamia kitu ambacho tumejiundia kichwani mwetu, hapana. Ni kitu ambacho tumekaa chini sisi wadhamini na shirikisho tukafikiana kwamba tutembelee hili.
Hivi.
Kwa hiyo lile ambalo tulikuwa tunakubaliana kutembelea ndio tulikuwa tunasimamia hilo. Na niseme kwamba hayo yote ameshapita. Ameshapita sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba tumekaa chini, tumeweka mambo vizuri na mpaka muda huu Asikwambie mtu kwamba wadhamini na shirikisho kuna tatizo lolote.
Umetengeneza.
Hamna, hakuna tatizo lolote. Masuala ya michezo sisi kama wadhamini tunasubiria ratiba kutoka kwa nani? Kwa shirikisho. Kile watakachoratibu sisi tupo nyuma yao.
Nafikiri sana busara ndio ambayo imefanya sana hapo.
Yeah.
Hamjasimamia tena zile sheria.
Na ndio maana nimesema kwamba hata makanisani tumefundishwa kwamba kusamehe ni jambo muhimu sana. Hata mahakamani tunaweza kuwa na kesi, ukifika mahakamani ukakiri hata kesi, kuliko kupewa adhabu kubwa, mtu unaweza ukapunguziwa adhabu na jaji. Kwa hiyo inafika wakati sote ni binadamu. Leo atakosea yeye, kesho nitakosea mimi. Na kama binadamu tulioumbwa na Mwenyezi Mungu, tuna haki ya kukosea, tuna haki ya kukosewa, na tuna haki ya kusamehe, tuna haki ya kusamehewa. Kwa hiyo ni hivyo.
Asante kwa ile la kutumia busara kila wakati. Hamuoni kama itakuwa naleta yale mambo atakuwa yanajirudia? Tufanye tena hivi, tutaomba tena radhi. Tufanye tena haya, tutaomba tena radhi. Vipi hapo hilo lingine hamjalitazama vizuri?
Nafikiri niwe muwazi. Leo tulikuwepo na kikao na bodi. Na moja kati ya hoja tulizozipeleka sisi kama wadau, tumelipeleka hoja kama na hilo. Tumelipeleka kwa namna ipi? Nafikiri hapa kambini toka ligi zianze hapa kambini, yawezekana ligi ndio ligi ya kwanza watu kuingia kwenye mikataba ya kimaandishi. Na tatizo iliyokuwepo hapo ni kutokuelewa thamani ya mkataba. Mkataba ni nini na una thamani gani? Sasa tunafikia stage tunafanya mikataba ambayo mwisho wa siku sisi tunayoingia kwenye ile mikataba hatujui umuhimu wa mkataba. Ukienda kinyume na mkataba yapi yatakutokea, ukitembelea mikataba ni yapi ambayo yatakutokea. Sasa tumependekeza kwa bodi kwamba ikiwezekana pakiwepo mdhamini mwingine anakuja kudhamini ligi zingine hapa kambini kabla ya kuanza kucheza michezo mingine kwenye hiyo ligi husika. Inabidi ule mdhamini nao aitiwe, wakae chini na shirikisho, watengeneze mkataba wa kimaandishi. Huo mkataba kopi wawe nayo bodi, sababu itasaidia vipi bodi wajue kwamba shirikisho na wa watu wameingia kwenye mkataba 1 2 3. Endapo sasa kati yao pata kuwepo yule ambaye atakayetumia ujanja, sababu bodi ni serikali, itakuwa wa kwanza kuadhibu yule anayetumia nini ujanja. Kwa hiyo hiyo itasaidia pia, na pengine ili nilipeleke kwa viongozi wa matimu, wakati mwingine wajue kwamba tunaingia kwenye ligi, ni ligi ya mfumo upi na ina sheria zipi. Sababu inatokea kwamba mtu anaingia kwenye ligi hajui sheria za ligi, na hiyo inakuwa mojawapo ya kuharibu taratibu za soka. Unaingia kwenye ligi pengine hajashirikishwa kuunda zile sheria.
Ndio.
Sasa kama hajashirikishwa kuunda zile sheria, anakuwa na masuala mengi hapa katikati.
Okay.
Mwenyekiti tumia busara, sijui hivi, lakini mwenyekiti akisimamia sheria sasa inaonekana mwenyekiti amekula nini? Rushwa.
Rushwa.
Kiasi kwamba hajui ile sheria. Lakini endapo shirikisho na wadau wenye viti wa matimu wataona busara kwamba hapana, ili tukiwa tunaingia kwenye ligi husika, kwa mfano ligi ya GRS inakuja, GRS kama mdhamini aweze akaja kuleta sheria zake kwa matimu, hiyo haiwezekani.
Ndio.
Yeye ataweka sheria zake wapi? Kwa shirikisho.
Shirikisho.
Shirikisho kama mdau ambao anahusika na timu, zile sheria za GRS watazichukua kwa namna nyingine, wanaziweka kwenye ile sheria zao za ligi.
Ndio anawatangazia.
Kwa hiyo zile sheria za ligi za GRS zitatambulika kupitia nini? Shirikisho. Na hazitatambulika kama sheria za GRS, zitatambulika sheria za shirikisho. Sasa hapo kwenye kuunda hizo sheria, yaani chonde chonde viongozi wa matimu wawe makini sana, wao wanahusika kuziunda ili zisilete tatizo hapo mbele kwa kutumia, kwa kuepusha ili masuala la nini la busara na hekima. Nafikiri ni hivyo.
Okay, bila shaka kwa kadri jinsi mlivyozungumza ni kama vile mmekuja kunyoosha sheria za hapa na kuonyesha kandanda ni nini na mkataba ni kitu gani. Bila shaka okay, ni vizuri sana. Kwa hiyo ni nini ambacho mnaweza mkawaambia wapenzi wa kandanda kutokana na kikao ambacho mlichokifanya siku ya jana na mwenyekiti na waziri wa michezo?
Kitu ambacho tunaweza tukasema kwa wadau wa soka kambini, kwanza wasiwe na hofu. Ni lazima ligi iishe na mshindi apate haki yake.
Pesa zipo. Pesa zipo. Tunaona mara nyingi wengine wanasema sijui watoto wadogo wana hela, sijui nini, sijui nini, lakini tuondoe hofu, pesa zipo.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri ratiba kutoka wapi? Kwa shirikisho.
Okay, hebu ngoja kwanza. Hivi ile nani ambayo mlizungumza kwamba kifika kwenye hatua ya nusu final ya kwamba kutakuwa na marudio, sijui mtatoa bajeti kwa zile timu, yote hajafanyika au mliingia kikao kingine tena?
Nafikiri hiyo ilikuwepo kwa mfumo ule tuliokuwa tumeuchukua Champions League. Mfumo ambao tulikuwa tumeuchukua Champions League ilikuwa imehusisha pamoja na zile timu 16 zitakazoingia kwenye hiyo hatua. Tutakuwa tunachangia kwenye gharama ya chakula, lakini pia dau iliyokuwepo tulikuwa tumetoka kwenye dala 500 tukafika dala 700.
700.
Lakini baada ya wadau kukataa ikabidi tuviondoe.
Aha. Okay, kwa hiyo wapenzi wa soka wa kambini hapa watarajie kwamba lazima mshindi wa tatu haki yake ipo na fedha ipo.
Kila kitu kipo.
Pesa zipo.
Ni lazima, yani ni lazima kivyovyote kila mtu apate vya kwake. Haki yake apate. Sisi tuna viongozi wazuri, kwa nini watu wasipate haki yao?
Kwa hichi ambacho, kwa hizi zote kelele kelele na hizo mbinde mbinde ambazo mmekumbana nazo hapa ligi yetu hii ambayo mmekwenda kuifadhili kwa mara ya pili sasa, ni nini ambacho mmekwenda kujifunza? Mmefunguka kitu gani au mmejiosha kitu gani akilini?
Ya, tunaweza tukasema kwamba tulichojifunza zaidi sana ni hasa makubaliano ni nini. Unapofanya kitu na mtu na inatakiwa kwanza uheshimu utu wake, heshimu brandi yake, vitu kama na hivyo. Na kila ambacho umekubaliana tembeleheni kwa hicho. Hasa hilo tu.
Ndicho ambacho mmekwenda kujifunza.
Zaidi sana hiyo.
Wale ambao wengine wangetaka kumanage au kutoa supporter kwa kuanzisha ligi hapa, ushauri wenu wa haraka haraka, nini ambacho mnaweza mkawashauri kutokana na ile ambayo mmekwenda kujifunza?
Ushauri wa haraka haraka kama nilivyotangulia awali, tusifanye mikataba ya midomo. Cha kwanza hapo tunakosea sana. Kufanya mikataba ya midomo kwamba tunamwamini ni mwenyekiti wetu wa shirikisho au tunaliamini shirikisho letu, tuwakabidhi kila kitu. Hiyo inakuwa ni changamoto ya kwanza. Cha kwanza, ingieni kwenye mikataba ambayo ipo official. Na hata ikiwezekana ile mikataba pigeni picha vizuri. Iteni mamedia washiriki siku ambayo mnafanya nini mikataba. Tunaona mikataba ya timu kubwa hapa Tanzania. Wanaingia kwenye mikataba na watu wanaona kama ilikuwa ya bilioni 20, watu wanaona bilioni 20 na makaratasi wanashika. Kwa hiyo cha kwanza waingie kwenye mikataba ipo official, lakini cha pili wahunde tume ambayo itakayokuwa bega kwa bega na shirikisho kujua nini kinachoendelea. Kukabidhi shirikisho mzigo sio kwamba ndio mwisho wa ligi. Kuna masuala mengine ambayo mtakaa chini, kwa mfano kuandaa vitu vingine, yawezekana labda tuseme vitendea kazi vikawa vichache, ni lazima mtakaa chini muongeze. Kwa hiyo wawe bega kwa bega na shirikisho kushauriana.
Okay, asante sana. Umesema kwamba mikataba wao wanasaidiana hata kupiga picha, lakini wa kwenu haukuonekana. Je, ndio sababu ya yote haya ambayo iliwapitia?
Nafikiri mkataba wa kwetu nafikiri ulikuwa public. Sema mkataba wetu hatukuweka kilichokuwemo ndani public. Lazima kwa nje itakuwa public, lakini kilichopo ndani ni siri ya wewe na yule uliyemfanyia naye nini, uliingia naye mkataba. Kwa hiyo kwetu sisi upo public, na nafikiri hata media yenu kipindi tunasaini yule mkataba tuliita KASACO. Kukawa sijui kulikuwepo na shida ya sijui ya msiba au shida ya ipi, amkuweza kufika, lakini mkataba upo, hata video tunazo sisi. Tunazo video zipo, mkataba wa kimaandishi anavyosaini tunayo.
Kwa nini ilisemekana kwamba mkataba hujui na ufahamiki na hajafanya chochote kuhusiana na hilo?
Ni makosa ya kibinadamu, hata mimi naweza nikakosea tu. Ulimi onaga mfupa.
Haya bwana, ndio hicho ambapo mkasema kwamba busara itumike.
Kuna anayejua kila kitu, wote ni wakosefu.
Mwenyekiti, umeliona hilo?
Ya, nalisikia. Ila pia kuna kitu nitaka niongezee kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzika hapa. Mimi nafikiri ili tufikie hapa ni ujeuri wa shirikisho, mimi kibinafsi, kwa sababu baada ya hizo sakata za mikataba siku za hapo nyuma,
Ndio.
Nafikiri kwenye hii ligi yetu kulikuwa kila mechi kulikuwa na wawakilishi wetu wa bodi kwenye kila uwanja.
Yeah.
Lakini kulifika hatua tuliona kwamba hawatutendei haki, tukawa kabisa hatukukuwa tunajihusisha kwa kitu chochote. Shirikisho wangekuwa labda watu ambao wanahitaji kutengeneza, nafikiri wangejiuliza tu baada ya kuona michezo kama miwili watu hawaonekani, wangetuita watuulize, ewa kuna shida gani? Nafikiri haya mambo tungeyatengeneza zamani sana.
Mapema.
Lakini wao ile jeuri yao ya kusema kwamba sisi ndio shirikisho, sisi ndio kila kitu, sawa. Kuhusiana na michezo wao ndio kila kitu, hiyo inaeleweka. Lakini kuna vitu vingine lazima watu washirikiane. Nafikiri hicho ndio kitu kingine ambacho nilitaka niongezee hapo. Kama tumefikia hapa, shida kubwa sana ni shirikisho.
Na mechi iliyoleta mkanganyiko ni ile ya Regideso. Maana ndipo hao mlianza kupoteana kabisa pale.
Ya sisi nafikiri tulikuwa wazi, tulisema kwamba sisi hatulazimishi mpaka maamuzi yetu, hapana. Kwa sababu kwa mfano sisi tulituma barua zetu, nafikiri watu wengi walizipata na kambini kila mtu alizisoma.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi hazikuwahi kujibiwa.
Na mkaongeza barua nyingine tena.
Mpaka leo hatukuongeza kitu kingine, kwa sababu tulikuja kuona kwamba tukiendelea na barua barua za kutaka watu waheshimu sheria, nafikiri ligi isingefika leo. Kwa sababu ili tusidanganyane, watu wetu wa shirikisho ni watu ambao wanafanya mambo kienyeji sana. Yaani wao wanadili tu ligi ianze na iishe basi. Lakini sio hivyo. Ligi inatakiwa ndiyo ianze iishe, lakini lazima kuwe na misingi ambayo mliunda pande zote mbili iheshimiwe. Hapo pia ndo pana changamoto sana. Mpaka ligi ifikie hapa, watu wanaongea. Nafikiri msemaji hapa alisema kwamba wadau wasijali, fainali itapigwa na kila mtu atapata kile ambacho anastahili kukipata. Lakini tujaribu tu kuheshimu kile kitu ambacho tulikiongea kwa ujumla, kwa sababu mpaka ifike watu waje waseme kwenye media kwamba sisi hatuna mkataba nao. Kwanza wali brandi ya watoto wadogo ili mpaka sasa hivi brandi yao haipo kama zamani, kwa sababu hata mitandaoni tulisikia kwamba watoto wadogo wanachezesha ligi kienyeji, hii ligi inawezekana sio ya kwao kwa sababu hawana mikataba.
Inawezekana wana hela.
Labda hiyo sasa ndo hatari sasa hivi ndo inazungumzwa yani sasa hivi kwamba nyinyi mnachezesha ligi hamna hela.
Mengi yalizungumzwa.
Kuna ambao washaanza sema watukope hela, mambo mengi, lakini ligi hela zipo. Kama msemaji alivyoongea,
Watoto wadogo wana hela kama wali. Hela zipo kama wali.
pesa zipo. Na
Asante sana bodi ya wadhamini watoto wadogo championship. Bila shaka mmeweka kila kitu wazi kwamba timu ziende zikajiandae, wasubiri ratiba kutoka kwa Afrenet shirikisho, waeleze muda na siku ambayo game hizi zitakazopigwa, na yale ambayo alizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii wayaone kama alivyo tu, lakini haya ambayo mmeyazungumza hapa ndio ukweli, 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 kweli. Haya, asante. Neno lenu la mwisho.
Neno letu la mwisho ni kwamba wadau wa soka kambini wajitokeze kusapoti soka kambini. Mpira hapa kwetu ni mpira mkubwa sana na unahitajika usonge mbele, na uweze ukasonga mbele pasipokuwepo na nini na support. Wadhamini wajitokeze, lakini pia tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi tuangalie ni kiongozi yupi ambaye atakayetufaa kwa maendeleo ya nini ya soka letu hapa kambini. Nafikiri ni hilo. Tunatoa watulivu kwenye michezo yetu. Mpira ni amani, tuwe na umoja, urafiki na undugu pia.
Asante sana mwenyekiti.
Mimi kwa kumalizia niwaambie wadau kwamba watulie, fainali ipo, mechi itachezwa kama nilivyosema hapo awali, pesa zipo na timu zijiandae kimazoezi, vile ambavyo wanajua wao wanakuwaga wanajiandaa aje, wajiandae. Ligi yetu imeanza vizuri na tunataka iishe vizuri, na pia tunataka hiyo fainali ya kihistoria na itakuwa hivyo.
Nimepesha na brand.
Okay, asante.
Hicho ndio kitu ambacho ningemalizia kibinafsi.
Sema kambini hawaruhusu ndege kufika tu kambini, lakini hata ilikuwa inaruhusu.
Na kuna kitu kingine
Mungeleta chopa.
tulikuwa na hayo mawazo ya kuleta chombo, lakini ndio hivyo, lakini mambo kama hayo hayaishi.
Wangeliruhusu lazima. Yaani hii ilikuwa ni idea kabisa. Haiwezekani.
Kombe itoke ndani ya chopa iteremshwe.
Ndio. Lakini ndio hivyo.
Ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo baada ya hii hapa mna wazo lingine la kuleta ligi nyingine?
Hiyo ni no comment.
Yaani hapo hatuna usemi. Hatuna usemi, lakini tutarajie mengi kutoka kwa watoto wadogo.
Hiyo ni no comment.
Sio kwamba tumemaliza kudhamini hapa kambini, hapana, sisi bado tupo, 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 tupo sana.
Kwa masuala ya soka. Bana, mara nyingi tunaona watoto wadogo wametoa misaada ya nini? Ya kilo za mchele pale, sijui.
Tupo, tupo sana. Yaani watu watarajie mengi kutoka kwa watoto wadogo. Hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto.
Eti.
Changamoto inakupa fundisho kwamba wakati mwingine jaribu kuepuka haya, haya, haya ili kuboresha zaidi.
Ambao uliwakosea kipindi. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. Tumeshapata somo tayari na nafikiri ligi nyingine ikija tutajua ni wapi tulipokosea na ni wapi tutakapotengeneza.
Okay. Haya, asante sana, mimi nishukuru sana kwa muda wenu na yote ambayo leo zungumziwa hapa.
Asante sana.
Yeah, okay, mimi niwapatie maandalizi mema tu huko kwa kwenda kuandaa zawadi hizo za washindi wa watatu, wa pili, sijui mchezaji bora, nini media bora. Au sisi hatupo.
Asante wanachama.
Waga mnatunyanyasa sana nyinyi. Okay, asante. Kwa mtazamaji wa KASACO Media, ulikuwa na Chazi Msambi Lengelela kwenye kipindi cha michezo hichi hapa, ambapo tulikuwa tuna wageni wetu kutoka Watoto Wadogo Championship, ambapo tulizungumzia kuhusiana na sakata la final kutokupigwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko, kila kitu ameweka vizuri kutokana na kikao ambacho alichokifanya watoto wadogo au shirikisho pamoja na waziri wa michezo. Kila kitu kimewekwa vizuri. Subiri kalenda itatolewa. Timu kaeni mkao wa kula, shughuli inaanza. Moto ni ule ule. Sina la ziada. Chazi, bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.